Wakati nimekimbia ofisi ya unyago mara ya nne, ikabidi nirudishiwe nguvu za majini, na tayari nikaambiwa hapa tunaenda Buriani Head Dragon, na ndio ukapigwa sindano ya sumu, ili sindano ya sumu ikufanye jinimtu. Utakapomaliza kuua ndipo utarudi kuwa binadamu. Tukaenda kwenye ofisi ya Dragon. Ile Dragon ndo inatengeneza na baadhi ya nywele hizi rasta. Sio kila rasta inatoka kiwandani, kuna baadhi ya rasta inatoka Dragon kule kuzimu, kwenye ile mashine ya wale mabrigedia, inakuwa ni special kwa malkia wa kuzimu. Labda nitakueleza, lakini nizungumze tu hatima yangu ilikuwaje kwanza. Sasa pale nilivyopelekwa, walichukua kitu inaitwa antidote chepa. Antidote chepa ni sindano ambayo ina kitu kama kimiminika chenye maji, chenye mbegu, ambayo ile inapoingia ndani inabadilisha kinasaba cha utu wako, inabadilisha ubongo wako, inabadilisha damu yako, unakuwa mtu nusu, unakuwa mtu jini. Kwa hiyo ukishafanya vya kishetani, ndipo wanachomoa ile antidote, yani ile kimbegu, unarudi kwenye hali yako ya kichawi ukiwa na chepa, ambayo kuna chanjo inakwenda kutokea kwenye hili janga nililozungumza la corona. Kuna chanjo inaenda kutokea ambayo inakuja kama kinga ya virusi vya corona, lakini sio kinga, ni antidote chepa ambayo ina madhara hayo matatu niliyoyasema yaliyokuwa yanatuzuru sisi. Na mtu atakayebahatika, atakayepata bahati mbaya ya kuchanjwa hiyo chanjo, maisha yake hataweza kujicontrol, atakuwa ni mtu mwingine tofauti na watu wengine walivyo, maana ataongozwa na rada na remote za Buriani Head Dragon. Huwa hiyo inafanyika sana, na hasa hiyo mara nyingi tulikuwa tunawachoma wanandoa. Shangaa jana alikuwa mme mzuri, mpole, mtaratibu, hela zote anampa mke, ila anaamka tu ni mkali, anapiga mke nini. Tumechoma sindano hiyo usiku, na ni masaa ya saa 9, masaa ya chakula cha kichawi. Kwa hiyo baada ya kuwa nimechoma sindano ile, ilikuwa ni ili nibadilishe, nikaue, nikachinje zile kafara ambazo ni wazazi, na mpaka leo nina alama ya ile sindano hii hapa, hata ukiwa mbali unaweza kaiona. Hii ndiyo sindano niliyochomwa ya sumu inayoitwa antidote chepa. Sasa baada ya kuchomwa hapa, ni kweli akili yangu ilipotea, lakini baadaye ikarudi, nikawa kama yani sijielewi, chizi si chizi, mzima si mzima, yani nipo nipo. Nikapelekwa mpaka lile eneo la kuchinjia, nikakabidhiwa kisu na vidole vyangu hivi vilikuwa vina uwezo wa kuua. Nilipojaribu kuua ile, natamka maneno ya kuua, nilianza kusikia moto wa Yesu, moto, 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 upanga, upanga. Nikakwepa. Kilitokea mbele yangu kama ulimi wa mtu unaowaka moto. Ule ulimi ukaingia ndani ya mdomo wangu. Badala sasa ya kuchinja zile, maana ukiambiwa uchinje mtu kule kuzimu inaletwa image ya kitu kama mbuzi au kuku. Ukiua dume la mbuzi ni baba yako, jogoo ni kaka, jike ni mama, mtetea ni dada. Kwa hiyo nikataka kuanzia mbuzi, nikashindwa. Pale nilifanikiwa kupeleka ugonjwa kwa mama, nikamchoma sindano ambayo ilikuwa ni kubadilisha damu yake kuwa usaa, akawa anasumbuka hivyo. Lengo ni malize nguvu ya imani baba kupitia ugonjwa wa mama, maana wa mama wanawake ndiyo nguzo inayosaidia waume zao wawe salama. Kwa nikajua huyu mama akikamatwa, huyu baba uchungaji hautanizuia mimi kutoa kafara.
Lakini haikuwezekana hata hivyo nilivyofanya. Kilichotokea mwisho, nilijikuta ule ulimi wa moto umeingia. Nikaanza kuacha kuchinja zile mbuzi, kuku kwa hesabu ya wale watu. Nikaanza kupambania nichomoe ule ulimi ulioingia mdomoni mwangu. Nikawa kila nikijaribu kuuvuta unazidi kwenda. Badala yake sasa nikajikuta nimekosea zaidi. Badala uende kwenye kolomeo, nikaona kama unapandisha kichwani na mimi naumia. Nikaanza Hii ni lugha ya Kilatini ya Freemason ya kuzimu, kama indiraba rabo boshako ribo shandabira. Ile ni lugha, mfano hapo ina maana. Sasa nilivyokuwa na namna, yani maana yake hutaweza, nasema niache, nataka kufanya kazi, ndio indiraba robo boshaka robo shanda bira. Kwa hiyo nilivyotamka neno hilo ni lugha ya Kifreemason. Hata wale Freemason wa huku duniani wenye mkataba huo wanaelewa. Hapa nilichoongea wananielewa.
Ona kama vile wanatumia kama inanena kwa lugha hiyo,
Yeah, sio lugha ya Roho Mtakatifu, na tulikuwa tunaitumia pindi ni ma Black Angel White Craft wakati tunaingia makanisani.
sio ya Roho Mtakatifu.
Si tunamtukana Yesu kwa lugha hizo, wao wanafikiri tunanena kwa lugha. Lengo kufuta ule upako wa Roho Mtakatifu, tuzimishe kanisa. Ni mbinu ya tano ya kusambaratisha kanisa hiyo. Kwa hiyo hiyo lugha nilivyotamka hivyo, kile kiurimi kilianza kuniforce mimi huku, kikabadilisha akili yangu, nikaanza kusikia niseme mimi tena neno Yesu, wakati nimesha hapa viapo vitatu. Nimeiapa kiapo cha kuukana familia, nimeapa kiapo cha kuukana Taurati, yaani Mungu, nimeapa kiapo cha kuikana ubinadamu na kula mtu mzima. Sasa niseme Yesu huko, huo usaliti nitakaofanya, nikajua nitakwisha. Nikaanza kupambania nisiseme. Halafu kile kiulimi kilichopotelea kichwani kwangu kinalazimisha niseme Yesu. Nimepambana nayo zaidi ya muda mrefu mpaka nikachoka, nikajikuta inakuja kama chafya ya nguvu, nikasema Yesu. Hasara iliyotokea, magereza yote yaliungua, misukule yote ikapotea mbele yangu, na hata hazina nilizokuwa nazo za kichawi mpaka leo nina kovu hizi hapa. Hii hapa ilikuwa ina sindano ambayo nilikuwa na kacha ya kichawi iliyokuwa inakunywa damu yangu kwa wiki lita 3. Sio hii. Hii ni mapenzi yangu tu kwa taifa. Hii haina maana mbaya, ila ilikuwepo. Haya, hii hapa kuna alama nyingine ambayo hii nilipewa lulu na jini Alsharifu, bahari ya Hindi. Hii ni lulu iliingia ndani ya mwili wangu ikawa inaishi, na hii ilinisaidia hasa kumiliki majini makubwa kama Jaa, Kaimu, Muzamili, Mbadaradua, Ashulani, Gatafani na haya majini makubwa kama Swahibu Zinaa ambayo yanasaidia ukimpiga kofi tu binti unaenda kuzini naye hakatai. Yale ilikuwa nilimiliki kwa kutumia hiyo lulu ya Sharifu. Kwa hiyo vyote vikapotea pale, nikabaki tu na ngozi ya mtu, nikabaki tu na zile pete, nikabaki tu na kioo, nikabaki na jini jaa na yale mnara wa majini 250 niliyokuwa nayo. Maana nilikuwa na majini 250 pamoja na misukule 5,000. Sasa baada ya hapo ile hasara yote ilionekana kuzimu, nimekosea kosa kubwa sana, na kwa lile kosa siwezi ishi duniani kama binadamu, lazima niadhibiwe adhabu kama ya Kanumba, yaani nitangulie mimi kulipa nilichokifanya, halafu wale niliopanga wane wakufa Watanifata baada ya siku 40, na baada ya siku 40 watakuja wengine 12 kwenye ukoo wangu. Hapo ndipo nikawa nimepelekwa kwenye hukumu, na hukumu ile nilihukumiwa kwa Kilatini, ambayo ni maneno ya Kilatini yanayosomeka kama Biblia, ambayo tafsiri yake ni kwamba mwana wa Adamu hana budi kusalitiwa na mtu aliyejifanya ndugu yake, lakini ole wake yeye amsalitie mwana wa Adamu, kwa kuwa tangu sasa atafungiwa jiwe la kusagia, na ndipo ataenda kuvuna alichokipanda. Yaani maana yake ninaenda kulipa. Kuna sehemu ya pili ya kuzimu ambayo ni sehemu ya wafu, inaitwa Hada Taratarose, kwamba hapo ndipo nipelekwe. Sasa baada ya kusomewa ile hukumu, tulikuwa kwenye hukumu unakalia mikono ya binadamu. Ukiona baada ya hukumu na maneno yale ya uchungu ya braka papo kutamkwa, ukiona mikono iliyokalia inapanda juu hivi, wewe unakufa, na ukiona inashuka chini umepona. Sasa kikosi changu cha wale wajumbe 250 tuliofuzu pamoja elimu ya falaki, wote tulikuwa kwenye hukumu ya kufa, na pale tukaanza kusogezwa kwenye kitanzi ili tunyongwe tufe. Mimi nakumbuka kwa uchungu, maana nguvu za kijini wameninyang'anya, nina mnara tu na vitu vingine, ila akili zote ni zangu. Nakumbuka niliongea lugha moja, wewe Yesu kafiluda, wewe ndo umeniponza. Sasa kama unanipenda niokoe, hunipendi na kufa. Kilitokea kama mshale wa moto kikapiga hapa pa! Na ndipo nikasikia sauti inaniita, Amieli, kwa jina langu kwa mara ya kwanza, Amieli, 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 Amieli. Nilikuja kujikuta niko duniani, kichwa nimeingiza kwenye lango la kwanza la kuzimu ambalo ni choo. Niliponyanyuka hivi, kumbe ni chooni. Nikatafuta njia nikimbie, nikiwa sasa ni binadamu, ila mnara ninao wa majini ya kwangu, pete ninazo, kila kitu. Nimezunguka, kumbe ni guest house iko kwenye mkoa wa Tabora. Nisihitaje tu jina, wateja wakaiokopa.
Iko mtaa gani?
Hapana, naomba nisiseme kwa sababu tunalinda tu, kwa sababu hata kama yule mtu atakuwa mmiliki hayupo, ila ile guest iko kwenye mtaa wa Mwinyi pale Mwinyi Tabora, ila sisemi maeneo kwa sababu msikilizaji asije akaogopa kwenda kulala kwamba alitokea Alpha Star hapa.
Okay, sawa.
Kwa baada ya kujikuta pale, mmiliki wa ile guest ni mwanachama wa Freemason. Aliponiona akatambua mimi ni nani, akaniambia, ah, kumbe ni wewe Kabulala, sasa utakaa na mimi, baada ya siku 7 takurudisha Secret Society nikuombee masamaha, utakuwa mtu wa huku peke yake, kule Arfani Kamoria utaacha. Nikakaa hapo kwa muda wa siku zisizojulikana nikiwa ninasuka majini ya Sunny Day ili kutengeneza kafara na dawa zitakazosaidia kuleta wateja wa makahaba kulala pale guest. Na hapo ndiyo siku moja wachungaji wawili pamoja na wainjilisti wanatoka Kigoma wanaenda kuhubiri huko Tabora, wakanikuta, wakakuta mimi na wanga nimesimamisha mnara natengeneza Sunny Day. Maana Sunny Day ni majini yanayosukwa saa 6:30 mchana kwa muda wa kukabidhi siku kwa majini hadi saa 7:30. Kwa wale warokore waliponiona wakasema, Bwana akukemee. Jini Husna akaniambia, makafiri kimbia. Nikakimbia mpaka chooni nikala mavi mavi. Baadaye wakaniambia majini yale ya chooni, makafiri wameondoka, kaendelee na kazi yako. Nilipoenda kuendelea Na kazi yangu pale. Kilichotokea, kumbe wale warokore waliteremka, gari ilikuwa ni private ya kwao, wakarudi kunitafuta. Kwa hiyo narudi, tukakutana pamoja uso kwa uso, pa wakakemea kwa jina la Yesu, nikaanguka chini. Nilipoanguka walikemea muda mrefu. Nilipojitambua nikawa siwezi kuongea lugha kama ya kwao, maana si tulikariri kuongea lugha tatu kama asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hiyo lugha tulitumia sana kwenye utawala wa Arabuni, hasa kwa kuita majini. Lakini lugha yetu ya pili ni orema oregema vyekerekezie oreko vyekerekonyekera, ambayo ile tulikuwa tunaongea na vichaa na misukure pamoja na wale wachawi walio kwenye sekta za adhabu. Mfano au wehu mnao waona wanazurura mitaani, sio wote ni wehu. Wehu wana aina tatu, wana matabaka matatu. Aina ya kwanza ni mchawi yuko kwenye adhabu, adhabu ya kabri, yani alitafuta kafara akaikosa, ikabidi aadhibiwe yeye, aitafute kwenye majalala ya soko, madaraja, kwenye visima, mito, ziwa, bwawa na bahari au makorongo, kwa sababu maeneo hayo ni yenye malango ya kuzimu. Kwa hiyo baada ya kuwa au wehu ni aina ya kwanza ambayo ni mchawi yuko kwenye adhabu. Mfano majarara au yale madampo ya soko huwaga ni airport ya kichawi. Kabila zote 11 za kichawi, airport yake ni jalala la sokoni na barabara yake. Fuatilia makorongo mengi, sehemu zenye makorongo fuatilieni, utakuta korongo linakuanzia ni njia panda, ni katikati ya soko, ni majarara ya soko, ni visimani, ni milimani, kwenye miti mikubwa minene. Kwa nini? Zile sehemu yanapoanzia yale makorongo ni kwenye mnenge alutale. Mnenge alutale ni madhabahu ndogo inayopokea swala za hati ya mashtaka, wale wanaoenda kujiosha kafara ya damu. Inapopokea yale maji yanapoenda yanakwama. Kwa hiyo mvua ikinyesha yanaendelea, linachimbuka, inakuwa barabara ya majini ambayo wanauza bidhaa za kuzimu duniani. Kwa hiyo baada nani, aina ya pili ya wehu ni hao misukule. Wewe unaweza ukamuona hapa ni mwehu, kumbe alikufaga sehemu fulani, wako hapo. Wehu maana yake nyota ya mtu imeibiwa. Tunaposema nyota, neno nyota watu wengi wanalikurupukia kulisema, hawajui maana yake. Hata hawa nilikuwa nasikiliza kufuatilia hawa manabii wanaongea tu, wanasikiaga nyota kwa waganga wa kienyeji, ila hawajui wanachokisema. Nyota sio kipawa. Kipawa ni pembe ya nyota, ila nyota ni nafsi ya amani inayotambulisha mustakabali wa mafanikio ya mtu. Yaani, ili uwe wewe ulivyo, ni nyota yako inakutambulisha. Kwa hiyo mchawi mwehu ambaye ni msukule au mwehu aliyeibiwa, anakuwa wamechukua nyota, inafanya kazi sehemu nyingine. Yeye ni roho na mwili na kivuli. Kwa hiyo anaongozwa kwa remote za kipepo, ye nyota haipo, ndio maana anakuwa mwehu. Na hizi kuna watu wanakuwa wanabashiri, wanasema nimeona nyota yako imeibiwa, alafu anayetabiriwa nyota imeibiwa amekaa na yeye anamwangalia, anasema ni kweli nyota imeibiwa. Haijaibiwa, ila ni lugha mbaya. Ukiibiwa nyota unachizi, unakuwa mwehu. Maana nyota ndo nafsi yako ya amani inayotambulisha mustakabali mzima au mfumo mzima wa maisha yako. Yaani kuvaa vizuri ni nyota yako, kula chakula kizuri ni nyota yako, kufanya biashara ni nyota yako, kwenda shule ni nyota yako, kila kitu. Ukiibiwa utasahau kuvaa hiyo nguo, ila Nyota inazimishwa mng'ao, nyota inakamatwa, nyota inamilikiwa, nyota inakamatwa vitu vinavyoitwa pembe tano. Ni mambo marefu ya nyota, lakini wehu aina ya pili ni watu walioibiwa nyota wakafanywa misukule. Lakini wehu aina ya tatu ni wagonjwa wa akili kupitia mkuri mahurunati, yani roho zinazofuatilia ukoo. Mfano, kizazi kilichotokana na waganga wa kienyeji huwaga kina vichaa wengi na wagonjwa wa kifafa pamoja na sikoseli. Uganga wa kienyeji athari zake na hatima zake ni hizo. Kizazi kilichotokana na wachawi lazima kina watu wengi wanaouana kwa mapanga, wengine mimba zinaporomoka, wengine hawaolewi. Ni kwa sababu sacrifice iliyofanyika na wale wamiliki wa kiringe walimmilikisha shetani kiringe. Na ukigundua wewe ni mwanafamilia ambaye umetokana na ukoo wa namna hiyo, maombi yatakayo kuponya sio keki ya upako, sio mafuta. Hayo mafuta hayana dawa yako, ila ni maombi ya kuzivunja roho zinazofuatilia ili ufanyike ukombozi, na anayekukomboa ni Roho Mtakatifu kupitia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Na nataka nikuambie ukweli ya kwamba unaposikia ardhi imelaaniwa, sio udongo wako huu. Ardhi ni roho inayofungwa kwa unyayo wako kupitia asili ya dhambi ya mababu yako ambayo walitoa kafara ya damu kumpa shetani. Kwa hiyo unapoomba maombi haya ni lazima usitegemeze mchungaji akuombee peke yake wala nabii, kwa kuwa hata yeye ana ya kwake anayohitaji Mungu afanye na yeye counseling za peke yake, lakini ushindi wake unaomba na yeye kwa hatua tano, ukianza na toba, kwa kuwa chanzo cha laana yoyote ni dhambi za watu ambao sasa hawapo. Kwa hiyo hao ndio aina tatu za vichaa. Kwa hiyo baada ya kwamba nimesababisha hasara zote na nimekosa kuchinja na tayari moto ukalipuka, nikahukumiwa, nikaletwa duniani, na tayari nikawa naulizwa na wale nimeombewa na wale, zile roho zikanitoka. Wale watu walianza kuniuliza maswali, wakiniuliza wewe ni nani? Nikawa na wajibu, mimi ni Orphan Star Sejakabulalo Amiel Katekela. Nilipokuwa nikisema hivyo hawakuelewa ni nini nimesema, ila walisikia neno Katekela wakamfahamu ni baba yangu, na baba yangu ni mchungaji. Walichokifanya pale, walinitiisha kwa jina la Yesu, wakampigia simu baba yangu. Baba akasafiri kutoka Kigoma mpaka akaja huko. Alipofika hakunitambua mimi ni nani, maana umbo langu lilikuwa sio hivi. Nilikuwa nimeshachafuka, nywele ilikuwa inafika huko, kucha zilikuwa zinafika huko, na nilikuwa na ngozi ya mtu kifuani. Kwa hiyo nilikuwa sio kama binadamu wengine. Akauliza babangu, we nani? Ila mimi naelewa kuongea kama yeye siwezi, nimesha hapa kukana ubinadamu. Nikajibu tena Alfanistas yakabulalo mieli katekela. Nilivyosema katekela, akakemea baba akasema, kwa jina la Yesu shindwa shetani, we sio katekela. Sasa alikuwa na mdogo wangu anayenifuata anaitwa Fadhili. Fadhili akachukua fimbo ndo kusukuma nywele yangu. Alipoona uso wangu akakuta ninafanana na mama yangu, na maana mimi nilifanana sura na wajomba zangu, kaka wa mama yangu. Kwa hiyo akasema, baba, huyu ni kaka, si unaona anafanana na mama? Na tayari Mieli katika akasema ni ya Mieli. Sasa baba akakumbuka wameshatandika msiba kabisa mara nne, wakijua nimeshakufa.
Sasa akaniona kwa ajabu, ikabidi aanze kulia. Alivyolia tu, mwanangu Amieli umerudi. Mimi niliapa kumkana baba na mama na familia. Kile kiapo nikashangaa kinalipuka huku zipa. Nikagundua huyu ni baba nayeongea naye. Nikanyenyuka kumlaki, e baba, ile nasema tu baba, akakimbia kwa jina la Yesu. Kumbe ameona ile gamba la nyoka na ile muonekano wangu. Wakaanza kuniuliza, we ni nani na ulikuwa wapi? Ile nataka kusema mimi ni nani. Nilivamiwa na yale maroho, sikuachiwa tena. Nilikamatwa na wachungaji, wakanisaidia hata kuita polisi. Wale askari walishindwa kunikamata kwa sababu nilikuwa na nguvu zinazowazidi wao. Matokeo yake nikawa nataka kuingia ndani ya mwembe nipotee, lakini sikufanikiwa. Wakakemea kwa jina la Yesu, nikaanguka, nikaona kama nimekatika katikati ya mwili. Na hapo ndipo wakakamata askari wakanifunga pingu, wale wachungaji wakaongeza kamba, wakanibeba, wakakodi basi, wakaingia, wakaanza kukemea huko mpaka kukapambazuka asubuhi. Safari ikaanza kuelekea Kigoma. Nilikuwa nasimuliwa, maana ufahamu wangu ulikuwa haupo. Nilisimuliwa kwamba siku niliyokamatwa ilikuwa mwezi wa 3 2013, lakini nilikuja kupata fahamu mwezi wa 7. Kwa hiyo ndipo muda wote sikujua niko wapi. Kumbe wao walikuwa wananiombea nifunguke hizo roho zinitoke. Nilipofunguka sikutaka kuokoka, maana nilijua nikikubali kuokoka nitazisema siri za kuzimu, na nikisema siri za kuzimu lazima nife kwa mujibu wa kiapo changu cha damu. Kwa hiyo niliendelea kuroga ndani ya kanisa kuanzia mwezi huo wa 7 na wa 8. Mwezi wa 9 akaja mchungaji mmoja kutoka Sikonge kuhubiri pale EAGT Mji Mwema kwa mchungaji Mgunda. Yule mchungaji alikuwa anaitwa Joseph Zakayo Kavea. Akahubiri somo la kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Mahubiri yake aliisema kuzimu. Nikawa mimi nampima kwenye rada nione kama ndiye naye ni mchawi au ni gwiji, lakini nikakuta yuko kama Gwajima. Nikaona sasa huyu dawa yeye ni mshtaki kwenye Head Dragon ile siku ya Ijumaa, apigwe adhabu ya kabli ya adhabu ya machinjo, afe, akitaja tu enzi ya kuzimu. Lakini ilipofika siku ya Ijumaa, yule pasta alisema leo tunazisema habari za mbinguni. Akaanza kusema mbinguni palivyo. Mimi nikabaki nimeyeyushwa, sikujua mbinguni pakoje, na nikamuona yule tamaa anang'aa kama moto, nikajua ndio Yesu. Nikakimbia nimsujudie, lakini alinitamkia neno moja, akabandika mkono hapa, akasema kwa jina la Yesu Kristo ninakufarakanisha na malango ya kuzimu. Alipotamka hayo maneno, nilishangaa ghafla yale majini niliyokuwa nayo yanaanza kuonekana hadharani. Maana jini jaa huwaga ni jini mwenye umbile la kaka kuona, ambalo kazi yake ni kukueleza kila kitu kinachoenda kutokea. Likaonekana na wakalikamata walokore, wakalikatakata lile kaka kuona, wakachoma moto. Yani mnara wote ukapotea kwangu. Ndipo majini yakanigeuka kutaka kuniua, na ndipo wale wachawi niliokuwa nao Kiringeni, wale wanachama wenzangu wa Freemason, wale viongozi wa Master Mason, wale wasanii wa muziki, waimbaji, wachungaji Freemason, wengi wakaanza kuniwinda ili nife nisitoboe siri. Nikaona sasa maisha yangu yamefika mwisho. Ndio ilipofika mwezi wa 10 hiyo 2013 nikajisalimisha.
Nikamuomba mchungaji Alexander Mgunda kama inawezekana nikubali kuokoka. Akaniambia inawezekana, lakini lazima ufate masharti. Sharti la kwanza, ukubali kutubu dhambi zako zote na ukiri kwamba Yesu ni Mungu. Pili, ukubali kufichua siri zote za kuzimu, usibakize hata moja. Ukibakiza hata moja, hiyo itakuua, na vifungo vyako vyote uviseme. Lakini tatu, uzitubu dhambi kwa moyo wa kunyenyekea kwa Mungu, usirudi tena nyuma. Maisha yako yote uwe umtake Yesu na nguvu zake. Nilikubali masharti mengine, ila hilo la kufichua siri nilikataa, kwa kuwa nilijua nikisema nitakufa.